La nani zaidi. Wenzetu wanaongoza kwa mbali, na inawezekana, unajua kupanga ni kuchagua. Sisi kusema kweli, pamoja na kwamba ni partners wetu, lakini yako mambo ambayo tuliyapanga zaidi na nilishasema huko nyuma, si vizuri kuyarejea. Lakini jana watu wakanambia, Haji, wewe ushazoea kushinda, umezaliwa ili ushinde, hupaswi kushindwa, una sababu zote za kushinda. Yanga haipaswi kushindwa, ina sababu zote za kushinda.
Exactly.
Vipi mshindi? Maana jana nimeona kuna watu wamepost, na kuna watu kama kawaida wameandika, unajua Haji ameshindwa na msemaji wa yaani vitu nchi hii wakati mwingine na vitu vya ajabu. Wakati tulipokuwa tunatangaza bilioni 1 kwa milioni 60 haikuonekana kama Haji ameshindwa, ila milioni 100 kwa milioni 48 Haji kashindwa. Tanzania wapi hawa? Lakini tumesema ndio udogo, unajua ukiwa mdogo lazima ujitutumue. Sasa sisi wakubwa sana. Kwa hiyo niwaombe kwa spirit ya kushinda, hebu twendeni sasa tukasimame na timu ya ushindi. Natarajia kuona wanayanga wote baina ya leo na kesho. Na hii ningetoa maelezo fulani hivi, magroup ya WhatsApp, wanayanga waliopo mtaani, wanayanga waliopo maofisini, wanayanga wanaonisikiliza, nawaambia kitu kimoja tu, Yanga sio timu ya kushindwa. Mmeona wiki hii mimi sijafanya promotion yoyote. Sijafanya, nilifanya makusudi. Mimi napenda kukutanguliza. Yaani mimi nafanya makusudi, wala msione mjinga, hamkuona chochote nimeandika kuhusu nani zaidi. Huwa nafanya makusudi. Mimi napenda nikutangulize. Sasa wiki hii tunakuja kamili na tutakwenda kuchukua nafasi yetu ya kushinda. Kama tuliweza kuwashinda uwanjani, kama tuliweza kuwashinda kwa mapato ya milangoni, kama tumeweza kuwashinda katika vikombe, shekhe, hauhitaji manati kuhangaika na bata lako, ni kufungua milango, bata linakuja ba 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 ba. Sawa wanayanga, sitaki kusikia hii habari kabisa kabisa. Nashindwaje? Sheikh, tuje na mkakati maalum. Watu wa social media kina Amani, mtuletee mkakati maalum wakati tunakwenda kutangaza ubingwa, kabla ya kukabidhiwa kikombe chetu, tuwe tunaongoza tena by far.
Tunaongoza.
Nimepewa taarifa, sina uhakika nazo hizi, Allahu aalam, kwamba wenzetu kuna mkubwa wao kachukua fumbata la hela kalifanya buu, kasema tuone mtushinde. Sina uhakika, nimehadithiwa nao akina Bumbuli kwamba wamechukua fumbata fulani wakalifanya buu.
Alafu zikichangwa wanamrudishia.
Alafu katika zile 60 nasikia wanaponiambia Bumbuli, katika zile 60 waliovaa. Sasa sisi hatufanyi kazi hizo, sisi tutawachia washabiki wetu wajifumbate fumbate na bukubuku. Tuwezi kuchukua hela huku ukachukua hapa ukaingiza hapa ukajikaba hapa, nimeshinda nimeshinda. Shinda nini wewe? Umechukua hela umefumbata pale, umeshindia wapi? Wacha kelele hizi. Sasa ndugu zangu, sisi tusifanye hivyo, sisi tufanye promotion na wale ni partners wetu. Na kwa kufanya hivyo simaanishi kwamba tutaua mradi wetu wa mashabiki. Hata jana nilikuwa naongea na Kaemele, naambia tutakuja na mpango wa kupushi, lakini bila kuacha mradi mama. Hii ndio priority ya Yanga. Mradi huu wa nani zaidi is fine. Azam Media kama partners wetu, wabia wetu, watu ambao tuna mahusiano mazuri, lazima tuende nao, lakini hatutaacha. Na kama nilivyowaambia, siku chache zijazo tutalaunch mradi wetu wa mashabiki. Hii ndio itakuwa priority.
Niliweka siku statistics hapa namna tunavyoweza collect pesa. Tutakwenda na mradi wa nani zaidi, lakini hatutaacha mradi mama wa Yanga. Hatutaacha hata kidogo. Hatutaacha. Hii kitu kitakuja kutupa faida kubwa baadaye, bila kudharau huu mradi ambao kwa kusema kweli nao na sehemu kubwa unaweza ukatuchangia katika shughuli fulani fulani za uendeshaji wa club ambazo sisi hatufikirii katika zile shughuli za baadaye kuchukua mifuko ya cement. Tutakwenda nao na tutapanga matumizi ya ndani. Kwa hiyo ni waombe wana Yanga, tutakwenda kushiriki katika nani zaidi, tutakwenda kusupport, tutakwenda kufanya promotion bila kuacha project mama ya fan engagement ambayo tutai launch katika siku chache zijazo. Nimalizie sasa. Washakuja?
Wewe tuwape surprise kidogo,
Wako wapi?
tuwape exclusive kidogo, tukiwa live kwenye mkutano.
Hebu naomba kiti hapo. Au nimalizie la mwisho. Nimeona mitandaoni na nimeona mahali dunia imeanza kugeuka kuzungumzia usajili. Nataka nifute mwaka huu neno tetesi. Yanga itasajili wachezaji wasiopungua 4 na wasiozidi, kama wakizidi 5 wa kimataifa. Period. Msiingizwe mchaka ili baadaye useme Yanga walishindwa katika usajili fulani. Never. Na nawapa intro ili mjue. Yaani ili msipate tabu, manake kuna watu sasa hivi baada ya juzi kuwa box wataona kuonyesha kama vile kuna mahali tulishindana. Mmoja ya mchezaji tutakayemsajili alicheza ligi ya South Africa, mwingine alicheza ligi ya Afrika Magharibi,
Ivory Coast.
Ivory Coast, mwingine aliwahi kucheza ligi ya Afrika Mashariki, sijui nchi gani, lakini na mwingine aliwahi kucheza ligi ya ya ile nchi gani inaitwa ile?
Angola.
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 Sawa. Sawa. Mmoja alicheza ligi moja ya Afrika Mashariki, sikumbuki nchi gani, mwingine alicheza ligi ya South Africa, mwingine alicheza ligi ya Angola, mwingine alicheza ligi ya Ivory Coast.
Ivory Coast.
Kama tutaongeza sana mmoja, lakini so far huo ndio usajili wetu.
Wa kimataifa.
Msije mimi mambo ya tetesi sitaki mwaka huu. Hamna tetesi hapa. Msidanganyane na tetesi. Hakuna. Kwa mkiandika ujue mnaongopea wasomaji wenu. Mkitangaza mna, sababu nimewapa kabisa hint. Hint nimewapa hizo. Kwa hiyo na nyinyi wasikilizaji, watazamaji, msije mkaongopewa. Hatuna ziada zaidi ya hilo. Hapo sitokee mchezaji sema uwe naye Yanga walimtaka. Hatutaki mchezaji yoyote, sie kikosi chetu kimejitosheleza, tunaenda kuziba magap baada ya kukubaliana na Profesa Nabil na kutuambia mimi nataka eneo hili, hili, hili na hili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakuna maswali.
Kama kuna swali.
Yanga haisajili kwa sababu ya pressure ya watu. Yaani hatuwezi kusajili. Sisi tunaleta wachezaji hawa kwa dhamira ya kutetea mataji yetu, lakini na kufanya vizuri kwenye Club Champions Africa. Hatusajili kwa sababu ya pressure ya mtu. Na kochi wetu ameshiriki na ametoa mawazo yake juu ya wachezaji hawa. Nimeisema hivi maksudi nikitengeneza hiyo standard ambayo clubs zinatakiwa zifanye. Hatuwezi kuacha tu dunia ya tetesi. Okay, hata huko Ulaya kuna tetesi, lakini level ya Yanga haiwezi kuishi kwa sababu Ulaya wanaishi kwa tetesi na sisi tufanye hivyo hivyo. Sisi tumeweka clear. Hatujataja majina ya wachezaji kwa sababu mnafahamu baadhi ya wachezaji bado ni mikataba na club zao, baadhi ya ligi bado zinaendelea, huwezi ku expose sasa hivi. Lakini huo ndio msimamo wa Yanga. Hawa wachezaji wa ndani so far kocha akasema bana mimi kwa sasa, hebu nikuulize swali. Utakuta mfano unamwacha mchezaji wa ndani, labda kama nikupe mfano mchezaji labda kama Faridi hivi, unamwacha mchezaji kama Faridi, alafu Uenda kuchukua mchezaji timu nyingine, Tukuyu Stars, Gwambina, naye local player. Yaani unaacha mchezaji wako ambaye amesha prove kwa sababu tu unamuona kuna mchezaji kapiga piga sana chenga huko huko afunga Yanga huko afunga Simba. Hatuwezi kuendesha mpira hivyo. Ni bora huyu ambaye tayari ameshazoea timu, anajua mazingira ya klabu, kuliko kwenda kuchukua mchezaji saizi balimi mpya kwa sababu tu anajua kupiga chenga aliyofunga Yanga au aliyofunga Simba. Hatusajili kwa pressure. Kuna mchezaji mmoja mzuri sana, mzuri sana, alikuwa anacheza timu moja hivi kubwa hapa Tanzania, kaachwa huyo, kenda kusajiliwa midfield ambaye baada ya miezi mitano amemrudisha timu aliyotoka. Mimi mchezaji roho iliniuma sana. Best midfielder, ana experience, kisha kaa almost 10 years pale. Lakini kwa sababu ya ushabiki tu, na wakati mwingine sio ushabiki, wakati mwingine ni mazingira ya kutengeneza mirija fulani ya ku pa, pa, pa. Unajua huu mpira huu nyie mkikua mtakuja kujua. Kuna siasa nyingi humu. Kuna wakati yanatengenezwa mazingira ya kuachwa mchezaji fulani ili wapigaji walete mchezaji wao wa kula 10%. Mimi najua, nimeishi katika football miaka mingi. Yaani unaweza kusema bwana tukaanzisha zengo mimi na usini mwenzangu hapa tumwache Mwamnyeto. Kumbe tayari tuna mchezaji wetu kutoka Kenya huko, shamba bao tutakusajili kwa dola laki 40,000 yetu. Watu wanafanya sana hizo. Yanga hii sio hivyo. Yanga hii ni Yanga yenye kufikiria maslahi makubwa ya Young Africans.
Swali lingine.
Lakini hapo hapo.